Karibu katika kutazama Semaji la CAF TV, na pia usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kutazama taarifa zetu tunazo kutolea katika aina mbalimbali ama katika michezo na burudani. Leo hii tunakuja kuangazia katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kwa sasa tayari kimeshacheza michezo yake miwili ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo mchezo wa kwanza imecheza na ASEC Mimosas na mchezo wa pili imeweza kucheza na Jwaneng Galaxy na yote kupata alama mbili, nikiwa na maana kwamba michezo yote Simba Sports Club ameweza kutoa sare ya bila kufungana dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini sare ya 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Leo hii tunakuja kuangalia katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kwa sasa kinajifua na michezo mingine inayofuata mbele yao, huku akiwa chini ya kocha mpya ama kocha mkuu aendaye kwa jina la Benchikha. Kocha huyo wa kikosi cha Simba Sports Club ameweza kuanza mchezo wake wa kwanza kwa kupata sare ya bila kufungana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini pia kwa sasa Simba Sports Club tayari wamesharejea katika nchi ya Tanzania kujiandaa na michezo mingine inayofuata ya ligi kuu ya NBC pamoja na ligi kuu ni ligi ya mabingwa Afrika, ambapo siku ya tarehe 9 wataweza kucheza mchezo wake dhidi ya Wydad Athletic Club ya kutokea huko nchini Morocco. Leo hii tunakuja kuangalia katika kikosi cha Simba Sports Club. Kocha Benchikha ameweza kusema kwamba Simba Sports Club inahitaji wachezaji ambao ni wenye kujituma na wenye nguvu na wenye kuipambania timu hiyo ili iweze kufika mbali na kupata matokeo ama kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa. Lakini pia tunaona kocha Benchikha ameweza kusema kuwa Simba Sports Club inahitaji wachezaji ambao kwa sasa ni vijana na wenye nguvu ambao wanaweza kupambana kivumbi na jasho ili kuleta matokeo yaliyokuwa mazuri na kuipa mafanikio timu hiyo. Katika kikosi cha Simba Sports Club tunaona kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa sasa ndio wanafanya vizuri, lakini kuendana na umri wao ama muda walioweza kucheza mpira, muda wao unaelekea kuisha ama unaelekea ukingoni. Wachezaji hao tunaweza tukaona ni Saido Ntibazonkiza, John Raphael Bocco pamoja na Lily Clatous Chota Chama ambao wapo katika kikosi hicho cha Simba Sports Club. Lakini katika michezo yao mbalimbali mara nyingi hawafanyi vizuri kama kocha ama makocha wanavyokuwa wanahitaji kwa sababu ya umri wao. Lakini timu hiyo ya Simba Sports Club inahitaji mbadala ama wachezaji mbadala wa kuwa replace wachezaji hao ambao kwa sasa inaonekana ni wenye umri mkubwa na muda sio mrefu wanaweza wakatundika daruga na kuacha michezo ama kuacha mpira na kuweza kufanya mambo yao mengine kutokana na umri wao kuwa umesogea, japo ya kuwa wanafanya vizuri na wanacheza, lakini klabu ya Simba Sports Club kwa sasa inahitaji wachezaji ambao ni vijana na wenye nguvu na wanaweza kuipa timu hiyo mafanikio yaliyokuwa makubwa, ukiachana na wachezaji hawa ambao kwa sasa umri wao umekwenda na wana uwezo uliokuwa mdogo, japo ya kuwa wamecheza michezo mingi na wameweza kuleta mafanikio yao, lakini kwa sasa ni muda wao wa kuweza kupumzika na kutafuta vijana wenye nguvu, wenye passion na wenye passion ya kupata ushindi ama kupata mafanikio katika klabu ya Simba Sports Club. Tunaona kocha Benchikha ameweza kukiunga kikosi cha Simba Sports Club na kwa sasa kinaonekana ni kikosi kilichokuwa imara na tutegemee yaliyokuwa mengi katika kikosi hicho katika michezo inayofuata ama inayokuja mbeleni, ili mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club waweze kuenjoy mpira na kufurahia. Kilichopo ni mashabiki na viongozi wa Simba Sports Club kuungana mkono na kumuunga mkono kocha Benchikha ili aweze kutengeneza kikosi hicho na uweze kumpa sapoti ya kumpatia wachezaji wenye nguvu, wachezaji ambao bado wana damu changa, wanaoweza kucheza mpira ambao unaweza kuonekana na kuweza kuleta mafanikio katika timu ya Simba Sports Club. Na mashabiki wanaomba katika dirisha kubwa ama dogo la usajili lijalo Kikosi cha Simba Sports Club kiweze kusajili wachezaji waliokuwa na ubora mkubwa, ukiachana na usajili walioweza kufanya katika dirisha kubwa na dogo lililopita. Wanatamani waweze kupata wachezaji waliokuwa wazuri zaidi ya waliosajiliwa mwanzo, ili kikosi cha Simba Sports Club kiweze kufanya vizuri katika michezo yake inayofuata mbeleni, na kuweza kuleta mafanikio yaliyokuwa makubwa katika timu hiyo. Asante sana kwa kusikiliza na kutazama Semaji la CAF TV, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo chini ili uwe wa kwanza kupata updates zote za michezo pamoja na burudani katika chaneli yetu. Asante sana kwa kutazama Semaji la CAF TV.